Na mama kanambia rais wa keke Tanzania, uko sahihi, kila mtu abebe mzigo wake.
Ila tukivuka wote inakuwa njema zaidi, ligi yetu inapanda.
Ah, kaka, yaani mimi mtu ambaye namuona kidogo ana matumaini kwenye kombe la shirikisho, bora hata Singida ana unafuu. Huyo shoga yake mfunga madishi mwenyewe ana pointi chopele chopele, kwa sababu huyo mfunga madishi Azam ana pointi 2, yule Singida na 4, huyo kidogo nampa matumaini.
Jana ameshinda na alama 3 bwana.
Nani wewe mtoto nani Azam?
Yeah.
Nani Singida? Singida sana pointi zake 4, toto huyu nani ana pointi 3, si ndio hivyo? Ndio maana unaambiwa tukitoa kwenye mechi za hata rafiki zangu wala kina Ale Lenimo Benedict Lota Alexander Mayala Mayunga Mayunga kule. Akina Leona Dizoli Kadi wala na kina Nash wala hata mkatengeneza kwenye grupu la, yani tunatoa mechi za kimataifa, yani wale tunaachana nao tukatengeneza grupu letu sio wenyewe. Kwenye grupu zinatakiwa timu 4. Tunajitengenezea grupu letu sio wenyewe. Kwamba mimi nipo mimi Toto la Mudi, mfunga madishi Azam na Singida, tunatengeneza grupu letu pale ya timu 4. Alikopo juu kule Yanga ana pointi 4. Singida ana pointi 4. Azam ana pointi 3. Toto la Mudi kichwa cha mwendawazimu mabonde kuinama kule. Sasa ukinambia anakwenda kushinda, anakwenda kushinda kwa nani? Kwa pila ile komboleo wewe hujasikia kama kocha yule tayari kashatanguliza begi nyumbani kwao moja tayari.
Kocha huyu kaja juzi tu.
Huyu anamuita nani? Anaitwa nani wewe kocha?
Steven Barker.
Beka ana jina jepesi kama mgogo kitambi hiki. Kashatanguliza begi kwao tayari. Kwa pila lile la Kombolela, wewe unafikiri kocha yule atabaki tena kaka?
Tukitoka huko mitaa ya Msimbazi tukirejea Jangwani, umekionaje kiwango cha klabu yako? Unawazoom kwanza.
Wewe na wazumu kwanza.
Unakionaje kiwango cha timu yako kilichoonyesha kule Misri dhidi ya Al Ahly?
Kwanza wameperform mpira mkubwa kwelikweli, limepigwa pira mpaka limemwagika pale. Sema ndo wazungu wanapenda kuita ukifanya one mistake wenzako anapata advantage hiyo kukufunga. Ukiangalia kwenye goli la kwanza lile ni mistake tu ya Israel Mwenda, hakuwa makini na ule mpinzani wake. Mpinzani wake mara ya kwanza likaa huku, mwisho wa siku akamkimbia kaja huku, ndio mwisho wa siku linapigwa ile cross ile, mwisho wa siku namkuta mchezaji mpinzani anapiga kichwa kiurahisi.
Uchambuzi huo.
Uchambuzi huo. Ukija kwenye goli la pili Mudathir Yahya kwenye mechi ya juzi mpira ulimkataa pale. Sasa kwenye mpira miguu ndugu yangu, mpira yani mchezaji mmoja tu akiwa na mpira umemkataa mmoja tu ni gepu kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tuseme mechi ya kule imeshaisha, lakini kwa mpira umemwagika, kwa sababu ukiangalia Al Ahly wako bora kweli kweli. Mtoto mmoja namjua Al Ahly alishawahi kula 5-5 hapa misimu mitatu miwili iliyopita. Kwa hiyo nikiangalia kile kiwango ambacho tume dakika 45 za kwanza tumepiga password za maana mpaka 45 za kwanza Mwarabu tumempelekea pila uinome pila uyangasule uli umemtoka huu pia sare mpaka tunaingia 45 za kwanza Al Ahly hana hata goli. Mpaka Mwarabu mwenyewe akaona leo nimekutana na Kurungwa, ndio tuna kipindi cha pili tukafanya mistake one goal, ndio anapata zile goli mbili. Lakini nasema sisi ni wanajeshi tuliopigwa risasi ambao hatujafa, tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, tunarudi msituni. Al Ahly huyu hapa tarehe Jumamosi, no street not surrender.
Nadhani Yanga anaweza kuchukua alama 3 kwa Al Ahly nyumbani.
Al Ahly anakufa tena. Walichonipa mimi nguvu zaidi baada ya mechi ile kuisha juzi, si ndio amecheza wale nani Asha na Ashura wale nani wale nani au nani huyu nani Jessica na mwenzio yule Falabati. Baada ya 90 kuisha nikasikia pia nakuja kuangalia msimamo wa ligi sare wameshona pale, nakuja Kwa hiyo nikiangalia lile kundi mpaka sasa hivi limenipa nguvu, kwa sababu alikuwepo juu kule Al Ahly yule kashajihakikishia na pointi zake 7.
0-0.
Mimi hapa na pointi zangu 4 nafasi ya pili. Hao Asha na Ashura ambao wako chini nafasi ya 3 ana pointi 2, nafasi ya 4 ana pointi 2. Kwa hiyo ukiangalia lile kundi mimi robo finali naiona. Ila shida kwa mtoto wa Mudi naona vimbinyiko vinamhusu Mbeze bala anarudi ligi kuu, mtoto wa Mudi aende wapi?
Maingizo mapya bwana, anaweza kadhaa matunda kwa klabu ya Simba.
Maingizo yapya kwani juza kuwemo kule maingizo mapya sema umejipeleka.
Muunganiko.
Yapi? Sasa wewe kila kwanza mimi najiulizaga watoto wa Mode. Kila siku anakuambia wachezaji bado wageni na maana anakuambia na bado wanajenga nyumba. Kimekuwa kibanda cha mama ntilie, kibanda cha mama ntilie kinaisha lini? Wewe ukitoka kuja wewe maana kila siku utasikia tunajenga timu. Wewe juzi unaambia baada ya mechi ile kuisha dhidi ya Mtibwa Sugar. Hujamsikia msemaji wao kule alivyosema. Anakuambia jamani mwenye roho ngumu sasa hivi anakuja uwanjani.
Kwanza ulipokeaje hiyo kauli uliposikia eh?
Nilimwona yuko sahihi kwa sababu alishachungulia ile timu ni mbovu. Sasa wewe ukitaka kupiga mahesabu kwa takwimu za haraka haraka kwenye ligi ya mabingwa mechi 3 kagawa utamu. Sijui niliona sijui. Ukija kwenye ligi kuu na Azam kapewa Azam Energy pale. Kapewa Zanzibar, kaenda Zanzibar kapewa Azam Energy. Kaja dhidi ya Mtibwa Sugar Chupu chupu pia bora ameshona. Ukija ligi ya mabingwa juzi kagawa utamu. Sasa shirika la ugavi na kingine.
Ndio.
Kwanza jamani, tuwe tunaangalia hawa wachezaji jamani, inavyosema shirika la ugavi Tanzania, shirika Watoto wa Mudi, ile namba 29 ile ya kwao ile.
gani hao? Ndio.
Ukiangalia vizuri alivyodondoka ile jezi baada ya kujivuta hivi juu, kuna kitu kavaa hapa kwenye kiuno hapa.
Gani hicho?
Shanga hizo. Sasa mimi sielewi wenzetu jamani, wanasajili mpaka wachezaji anavaa shanga.
Utamaduni.
Utamaduni.
Ndio.
Wanaume wanavaa shanga.
Utamaduni.
Kwa hiyo wenzetu wanaamua kusajili akina Mbaruti sasa hivi.
Utamaduni.
Jamani.
Unaonaje kiwango cha Sabo Okelo na Depu pale katika kikosi cha Jangwani?
Kwanza unprofessional pale tumelamba dume. Ingawa huyu mmoja mpaka sasa hajapata goli, lakini unaangalia mpira anaopiga, ingawa akacheza mechi mbili ligi kuu, mechi moja dhidi ya Mashujaa na tumeona juzi kacheza yani Okelo yani. Ukiangalia uchezaji wake unaona anajua kumiliki na mpira, anaondoka na kijiji, anagawa pasi mjarabu. Ukimwangalia Depu katokea kwenye mechi hiyo nazungumzia Mashujaa hiyo kwamba alitokea sabu, mwisho wa siku alivyoingia sabu anakwenda kupata goli ndani ya dakika kadhaa. Kwa hiyo nikiangalia katika michezo hii miwili yani ya ligi kuu pamoja na kombe la ligi ya mabingwa kule, hawa wachezaji unprofessional tumelamba dume, na ndio maana mpaka sasa hivi kwenye sajili hizi ndogo tumejitenga kati ya sisi na watoto wa Mudi. Ukitaka kujua watoto wa Mudi kwenye dirisha dogo analeta masiala, mimi namtambulisha Okelo, au namtambulisha Kibabage tena kajipeleka kwa mkopo. Mimi namtambulisha Depo, au namtambulisha nani yule Chama. Sasa hebu angalia masiala anaoleta, alafu akibufuliwa anamlaumu Mangungu, alafu pia kwa bufua mwezi wa tatu anamlaumu Mangungu. Why? Kwa sababu mimi am professional, mimi naposajili wachezaji nasajili wachezaji kweli kweli. Mimi unajua kuna anaye sajili na anayeokota. Mtoto wa Mudi anaokota.
Anaokota?
Ah, wachezaji wale. Wewe mchezaji mwenyewe anajiokotesha mwenyewe, anajipeleka kisa anafuata juisi za Mudi.
Anatuma watu kabisa kwenda kuzungumza na kufanya makubaliano.
Tusiende mbali jamani. Chama si ndio huyu Chama alikuwepo kwangu mimi akaenda kazurura zurura wapi kule, mwisho wa siku si ndio huyu karudi huko. Huyu nani Kibabage? Si ndio huyu msimu uliopita alikuwepo kwangu kaenda kazurura zurura mpaka Dodoma Jiji wenyewe walitaka kumsema kwamba kiwango chako kimeisha, nenda katafuta timu. Ndio mwisho wa siku anajipeleka kwa watoto wa Mudi kaenda kujikopesha kule. Sasa kama mchezaji mwenyewe anajileta kwa kujikopesha, kuna mchezaji humo tena? Wewe niambie mwenyewe, mchezaji anakwenda anajikopesha mwenyewe. Ile sako tena mwenyewe kajikaenda kujikopesha kule. Ile Sakosi, yani ukizungumzia timu Tanzania Sakosi watoto wa Mudi, ile Sakosi ile Wana hela itoke.
Simba wana hela.
Huyo boss wao Mudi cha kubanga akakimbilia upo nje anakula pilipili timu Tajiri atoke wapi?
tajiri kabisa.
Kila siku anashinda kwenye Twitter, tulivyomsema sema ndo akapunguza kukaa kwenye Twitter.
Kuna tajiri Mo afu kuna Jairuti.
Wewe Jairuti atoke wapi mwenyewe cha kubanga akatengeneza mijezi yenyewe mibaya.
Basi linakuja siku sio nyingi.
Basi litoke wapi? Labda lori hilo la kubeba mkaa hilo lori Labda lori ya mkaa hilo kaka.
litoka Spain.
Walisemaga naleta kama gari la wafunga madishi lozi. Mwisho wa siku pia mpaka leo hajulikani gari iko wapi. Huyo Mudi mwenyewe cha kubanga. Alisemaga ameweka mabilioni ya pesa kwenye benki, haijulikanagi kaweka benki gani. Na Mudi mpaka sasa hivi haonekani, yupo kwa India na kula pilipili, timu kalitelekeza huku.
Kwa hadi sasa ulivyoona kwenye kikosi cha Simba, unadhani ni mchezaji gani akitoka pale Simba?